Hujambo na karibu kwenye moja kati ya mahojiano ambayo Wispoti TV nakuletea hii leo tukiwa na Seifu Simba, Seif Mipapa, na hii ni kufuatia taarifa ambayo umeipata siku ya jana, kabla tujaipindua siku ya leo ya tarehe 5 ambapo Young Africans wana mchezo dhidi ya Ken Gold. Kuna taarifa kwa umma ilitoka rasmi katika ukurasa wa Young Africans kwamba wameachana na kocha Ramovic kwa makubaliano ya pande zote mbili. Seifu Simba, hii taarifa wewe umeipokea muda gani? Pengine labda ulikuwa umesha pumzika au umeamka ukakutana nayo
Na kama mnamo saa 1 kama sikosei.
asubuhi,
Saa 1 ya usiku.
jioni?
Kutoka katika vyanzo vyetu, intelligence ya Simba, sababu tunayo intelligence Yanga, niliwahi kukuambia kuna siku si ndo tunaongoza Yanga. Nilipata taarifa hiyo mapema sana.
Mimi nimeipata taarifa ile saa 5 naelekea saa 6 kwenye peji ya Young Africans.
Ilikuwepo mapema. Tatizo tu ni kuwa tuko tofauti. Nilijaribu taka kupigia simu alau tuwe wa kwanza kuitoa. Ni mapema sana. Isipokuwa nianze na kusikitishwa. Unajua taarifa hii Simba wengi wameibeba tofauti. Inafurahisha kwa sababu adui akipata tatizo nyi kwenu ni neema. Lakini inasikitika kwa sababu na mimi ni mwalimu. Yaani nikiona walimu wanafukuzwa mimi naumia. Sasa nianzie hapa. Yanga, niseme Yanga sio timu yenye mipango. Na hii ni watahadharishe walimu ambao wanakuja. Nadhani kipindi chetu hakiwezi kuwafikia walimu wote, lakini kiwafikie watu ambao pengine wakiwaona walimu watawaita. Yanga sio kabisa, kwa sababu nikuulize Jafet, aliondoka mwalimu Gamondi.
Gamondi Miguel.
Tulifanya interview nikakuuliza kosa la Gamondi ni nini? Asimame siku engineer atuambie kwa nini alimuondoa Gamondi. Hatuna jibu, hatuna jibu. Gamondi alicheza mpira ambao haukuwa na kiwango. Mwalimu anafukuzwa kwa sababu ya kukosa matokeo kwa mechi mbili. Ikiwa ni hivi ndivyo, manake nyie hamna vision, hamna muono. Mwalimu anaweza kukosea mechi mbili mpaka tatu, kwa sababu ligi ni mbio ndefu, akatengeneza mazingira akarudi katika form. Mwalimu Gamondi ndio bingwa mwaka jana. Jafet, kabla ya kumjadili huyu, nataka kuonyesha watu kwamba Yanga hawanaga mpango sahihi katika kuenenda kwenye majambo yao. Kwa hiyo ukianza kwa mwalimu Gamondi hawana jibu Yanga la moja kwa moja ambalo wanaweza kutujibu sababu ya msingi ya kumuondoa Gamondi ilikuwa nini. Kwa kukosa majibu haya ndo hawana majibu na leo tena. Kama tutawauliza na leo kwa nini mmemuondoa?
Kwa sababu ya kumuondoa Ramovic
Haipo, haipo, haipo. Kwa kushindwa kwenda katika mashindano ya kimataifa ndio kuna muondoa mwalimu. Na Sinabi alishindwa kwenda klabu bingwa akarudi shirikisho akafanya vizuri. Leo hakuna kurudi shirikisho, mko makundi na mmetuambia humu. Mmetuambia kwamba mtu aliye makundi ni sawa na anayecheza fainali ya shirikisho. Maana yake mwalimu wenu amefanya vizuri kuliko Simba. Tunasafiri na hoja zao tu. Sasa kama si hoja za viongozi, watuambie kwamba hoja hizi zilikuwa ni za wauni mtaani. Tuachane nazo. Kwa kuondoka kwa mwalimu, sababu ni ipi? Kwa sababu kabla ya kumsajili mwalimu mlipitia vyeti vyake.
wamepitia na CV inajieleza.
Ndio, na alipita katika klabu moja mkatuambia ilikuwa ni klabu ndogo, kwa maana ya klabu ya Yanga itaweza kufanya vizuri.
CV inajieleza.
Lakini wanawadanganya watu pia leo kwamba mwalimu amepata ofa. Yanga simameni, mtuambie ofa ziko wazi, ili tusiwaite waongo, tusiwalaumu, mtuambie ofa ziko wazi kabisa.
Tuende kwenye kutafakari walau kwa kina ili wanaotazama pia waweze kuelewa. Kocha Ramovic, zipo taarifa zinazozungumza kwamba amevunja mkataba kwa sababu CR Belouizdad wanamhitaji, lakini CR Belouizdad walivunja mkataba na mwalimu aliyekuwa akihudumu hapo kwa sababu ameshindwa kuwafikisha hatua ya robo finali. Sasa ili tulizungumze, inawezekanaje unaachana na mwalimu ambaye amefeli kuifikisha robo finali, unamchukua ambaye mwalimu naye pia amefeli vile vile kuifikisha timu aliyotoka robo finali?
Jafet, nimetoka kukuambia hapa. Ukitafuta vyanzo vya hawa Belouizdad mnawaita, havionyeshi kwamba vinamhitaji mwalimu huyu wa Yanga. Havionyeshi, na kama vitasema vitatuambia baadaye. Tunazungumzia sasa, hatuoni hicho kitu. Lakini hiyo moja. Pili, mimi nataka nije hapo hapo uliponioji. Ni klabu gani ambayo inataka kufanya vizuri, yani ikatafute mwalimu aliyefeli kwa kuondoa mwalimu aliyefeli? Hakuna klabu hiyo. Kwa maana kama Shabaha itakuwa robo finali, Belouizdad watatafuta mtu ambaye amekwenda robo finali. Otherwise wakashindwa mkataba na klabu yake kwa sababu yoyote ile. Huyu ndo mtu ambaye watabeba kwa maana ya kuwatoa hatua waliofikia kwenda hatua nyingine. Yanga wamekuwa na udanganyifu sana wakati wa kufanya mambo yao.
Hebu cheki tofauti yao na sisi. Itazame hapa. Simba wanapoachana na mwalimu siku zote huwa wanasema mwalimu ameomba akakae karibu na familia. Umenielewa vizuri? Mwalimu huyu akikosa klabu, huna cha kuwahoji Simba, watasema si kutuambia anakwenda kwenye klabu gani. Alituambia anakwenda.
Amesema
Cheki watu wenye maarifa ya mpira.
lakini hata wao Yanga hawajasema kwamba anakwenda CR Belouizdad.
Yani mwalimu ameomba.
Ni maandiko ya watu mtandaoni.
Okay. Watu wasi wameokota taarifa kutoka wapi? Wanasema hawa. Mimi na hakika kabisa maandishi yao yatasema tu tumemalizana na mwalimu. Lakini anakwenda wapi? Manake wana watu wao wanaowapa vyanzo hivyo. Jafeti watu hawatungi. Na hii ya kusema mimi sijawahi kusikia na wao kama klabu wakisema Mzize anatakiwa wapi, sijui nani anatakiwa wapi. Kwa nini tunawashuku wao? Wao ndo wanaovujisha kudanganya watu kwamba hawa watu wana ofa hizo, pamoja hawaleti katika bango lao. Mnalitaje lile bango la taarifa? Wanaweza wasiweke hapo.
Pale.
Yes, lakini wakawa wanasema nje na hapo. Na mimi huwa nasema mara kwa mara, Jafeti, klabu inayoendeshwa katika minadhiri ya uongo Tanzania, namba moja ni Daa Yanga Africa. Yaani Daa Yanga Africa, sisemi tu waongo, mimi nasema ni zaidi ya waongo kwa namna ambavyo wanafanya shughuli zao. Naam.
E bana, sawa. Mambo yamekuwa mengi, imekuwa ghafla sana. Hii Simba nyie inawagusa kwa kiasi gani? Tarehe 8 ilikuwa imekaribia hapa, lakini ndo hivyo mwalimu kaondoka na Simba. Tumezoea miongoni mwa sababu ambazo zinafanya makocha wengi wanaondoka hapa huwa ni miongoni mwa makocha wengi wanaofanya miongoni mwa sababu nyingi ambazo zinasababisha makocha wengi waondoke ni kutokana na dabi ya Simba na Yanga. Hii mnajisikiaje? Mmemkosa Gamondi na mmemkosa Ramovic
Kwanza kwa namna moja au nyingine ni faida kubwa kwa Simba, kwa sababu hawa watu wanapokuwa wanaondoa mwalimu, maana yake wanatengeneza utaratibu mwingine mpya. Yaani ukileta mwalimu mwingine inawezekana akamuona Clatous Chota Chama anafaa, ambaye akimpa mfumo wake atachelewa kuingia. Yaani mwalimu alikuwa ameshaanza kupata unafuu, na sisi tunakiri kuwa alishaanza kupata unafuu pamoja. Kuna kisiku nilikwambia mwalimu angetuuliza sisi juu ya klabu aliyokuwa nayo, matokeo hayakuwa yake, yalikuwa ni matokeo ya kutengeneza, na wataendelea kutengeneza. Mimi na uhakika wataendelea kutengeneza. Lakini kwa Simba inatupa hamasa kubwa sana. Kwa nini? Wanakuja mwalimu anaitwa nani, Himidi sijui nani, umenielewa vizuri, kutoka yes, hata ujio wa mwalimu ambaye anakuja saa hizi wanafahamu Yanga na walimuomba kwa maana aichukue timu kwa muda huu mfupi, angalau kusije kupatikana aibu kubwa, kwa sababu Simba tumejipanga kwa aibu kubwa.
kutokea Singida Stars.
Kwa hiyo kubadili mwalimu katikati, hii haipingiki. Hata timu ingekuwa na ubora kiasi gani, mwalimu anakuja na jicho lake. Mwalimu anaweza kusema sitaki Kibabage kwa sababu siamini katika namna anavyocheza Kibabage. Sitaki kumuona Boka kwa sababu anazurura katika uwanja na kukimbia. Kama mwalimu huwezi kumlazimisha. Tena huyu ni mwalimu aliyoombwa kwa dharura, ametoka Yanga B anakuja Yanga A. Na nasikia liko andiko la malalamiko, nasikia kwamba Singida wanalalamika, wasitudanganye Singida. Yaani sasa hivi wasithubutu kuanza mazingira ya kudanganya watu tulioanza kujifahamu. Hamwezi kurupu tu kudili na inawezekana. Hebu niambie, mbona haikuwa wa Costi? Mbona haikuwa wa timu nyingine? Iwe wa Singida ambao tumezoea wakipeana kama mtu na mdogo wake. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa Simba, na hii inaonyesha wazi ubora wa Simba ndio itilafu za Yanga.
Msimu wa 24-25 huyu sasa anakwenda kuwa kocha wa tatu ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa mwenendo huo, minong'ono anaozungumza mnawatoa kwenye mbio za ubingwa na jinsi ambavyo mnatazama ushindani uliopo ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ya hii leo, mchezo wa hapo kesho, Simba unaiweka kwenye nafasi ipi?
Kwanza Simba ni klabu ambayo kwa sasa ina utulivu mkubwa sana. Na imekamilika katika kila huo utulivu. Nirudie tena. Wamekamilika kwa maana katika mechi husika wanajua namna ya approach ya mechi, tuna mechi gani mbele na tuchezeje. Umeona? Lakini wamekamilika kwa maana ya namna wanavyojiandaa kuelekea mechi zao. Wamekamilika kwa maana ya mabenchi ya ufundi hayana itilafu na yanafanya kazi moja. Hujasikia Matola anamhujumu nani, sijui Fadlu Davids azungumzi na nani, hujasikia management kwa maana ya utawala mzima ukiwa na itilafu. Maana yake Simba katika nukta hiyo tumekamilika. Ukiwa umekamilika katika nukta hiyo, unaweza kutengeneza migogoro kwa maadui, kwa sababu adui anapofukuza mtu ajui atamkamata wapi, maana yake unampa pressure mara mbili ya aliyokuwa nayo. Ndio kinachotokea Yanga.
Kumuondoa mwalimu ni katika pressure. Juzi mmetuhadisia gusa achia twende mbele. Tukaiona gusa achia twende mbele, na wachambuzi wakasimama kutuambia Yanga imekuwa na quality kubwa kwa maana ya kuwafunga goli 4 Kagera, wana pushi, wanafanya kila kitu. Hivi vile aliyefanya hayo hana faida. Sio kweli, manake huyu hajafanya kwa tabia na mtindo ule ule.
Wanataka kutuambia kwamba malengo ambayo walimpa Ramovic hawajayafikia, ndo sababu ya
Kwa 90% kuanzia katika ligi kuu mpaka kuja klabu bingwa. Nikisema kuanzia ligi kuu kuja klabu bingwa, Jafeti, injinia anajua anachokifanya katika mpira wa Tanzania. Anajua anachokinajisi katika mpira wa Tanzania. Injinia anajua mfuko wake ndio uko salama, na ndio maana wakamtuma mtu ambaye hana aibu akaandika andiko la kulazimisha waamuzi wakae upande wao. Andiko lile la Ally Kamwe watu wamelichukulia analaumu Simba. Muongo, Ally Kamwe hana fact hata moja kwenye kuilaumu Simba. Ni mdanganyifu tu mmoja. Sababu wao wana magoli mpaka ya mikono.
Na Simba mnapendelewa sasa hivi.
Nasema wao wana magoli mpaka ya mikono.
Na maamuzi ya waamuzi yanawabeba.
Sisi hatuna goli la mkono. Hatuna, yani striker aliyefunga kwa mkono, anaye beki amefunga kwa mkono. Sio anaye beki. Wamechezesha mechi moja ambayo muamuzi wake mpaka leo hajulikani.
Maandiko kama hayo unadhani yanakuwa na ashiria nini? Uoga au pressure?
Maandiko haya yanatengeneza muwafeve wao na muwakandamize watu wengine. Yaani msingi wa maandiko hayo tunaomba favor upande wetu, manake muamuzi atakayepewa mechi ya Yanga ataoff kwa sababu anajua Ally Kamwe atakuja kusema unaona huyu alichokifanya, watakuwa upande wao. Na muamuzi atakayepewa mechi ya Simba ataofu kutoa penalty kwa sababu Simba wanao wachezaji wenye quality ya kufanya hilo jambo.